Blessed Sunday. Bwana Yesu asifiwe sana. The first Sunday of the month of February. God is good, God is kind, God is gracious. More grace to you, more strength to you. You are an eagle. Endelea kupaa, keep soaring katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi nimeokoka, napenda Bwana sababu amenisamehe, sababu amenipenda jinsi nilivyo. Na wewe uko mzima, asante sana. Now, just a short sermon this Sunday from the book of Hebrews. Hebrews ndio Waebrania. Waebrania 12, Waebrania 12 ukianza pale mstari wa 7 kuteremka, Biblia inazungumza kuhusiana na Mungu kutuadhibu. Yes. Si wewe ni mzazi? Si unaadhibu mtoto? Mtoto akikosa anaadhibiwa. Ndio umlee akiwa mtu ambaye anaweza kuwa responsible. Tunapata naye na mtu ambaye anaweza akawajibika. Sasa Mungu anataka mimi na wewe tuwajibike, kwa sababu kuna levels ambazo Mungu anataka kupeleke mwaka huu wa 2023. Na kama haujapitia nidhamu, kama haujapitia discipline, imagine hiyo milango itabaki tu. Yet ni milango ya Galilaya, ni milango mikubwa, lakini kwa sababu ya kukosa nidhamu, hiyo milango tunakosa kuingia. Natangaza hautakosa kuingia katika milango yako ya baraka this 2023 kwa sababu ya kukosa nidhamu. Kwa hivyo Mungu anafanya namna gani ili atuweke ndani ya nidhamu? Anatuadhibu. Akiona ya kwamba unaenda kwa njia ambayo si nzuri, anakurudisha. Akiona maybe unataka kuleta letwa kichwa kichwa hivi hutaki kusikia, anakuadhibu. Anakufinya kidogo na kuchuna masikio kidogo. Unapata kauchungu, unasema, oh baba, nimesikia, sitarudia. Mungu yani anatuadhibu kwa upendo. Na Biblia inasema ya kwamba anapokuadhibu, it is for your own good. For my own good. Yes, for your own good. So ukiona Mungu akikuweka nidhamu, ukiona Mungu akikuadhibu, ni kwa sababu anakupenda. Na ni kwa sababu your future is so great, it's so bright manze, it is so big, such that hawezi akakubali hilo, hiyo tabia mbaya mbaya ikose kukuingiza katika hiyo destiny yako. So akikuadhibu, anakuadhibu kwa sababu anakupenda. I want to encourage somebody, usichukulie adhabu ya Mungu mbaya mbaya. Biblia inasema ya kwamba anawaadhibu kwa sababu anakupenda na ni kwa sababu ya wema wako. Mzazi unatia mtoto nidhamu kwa sababu unampenda. So wacha Mungu akutie nidhamu, akuweke nidhamu, ndio anapokupandisha kiwango hadi kiwango kingine, nidhamu uko nayo. Usipoteze baraka yako kwa kukosa nidhamu. God punishes wale ambao anawapenda. Anakupenda wewe, kaa kwa nidhamu.